Kwa sababu ya Kristo.
Ni kupumbavu kwa sababu ya Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi ni kumbavu kwa sababu ya Kristo. Endelea.
Lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo.
Lakini nyinyi ni wenye akili. Kumbe watu kule nje wanaona mimi ni kumbavu, wanaona sina akili, wanaona mimi ni ovyo, lakini kumbe ni mwenye akili kwa sababu ya Kristo Yesu.
Mm.
Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu.
Sisi tu dhaifu, lakini wao wana nguvu. Endelea.
Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima.
Nyinyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Endelea ndugu yangu.
Mstari wa 11, hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu,
Hata sasa hivi tuko na njaa na kiu,
tu uchi,
tuuchi,
twapika ngumi, tena hatuna makao.
tunapika ngumi lakini hatuna makao.
Mstari wa 12, kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe,
Kisha tunataabika, tunateseka, tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe.
tukitukana twabariki,
Tukitukanwa tunawabariki, wakituudhi twastahimili.
tukiudhiwa twastahimili. 13, tukisingiziwa ujasiri.
Tukisingiziwa tunakuwa na ujasiri bado.
Tumefanywa kama takataka za dunia
Tumefanywa kama takataka za dunia
na tamaa ya vitu vyote hata sasa.
na tamaa ya vitu vyote hata sasa.
14, siandiki haya ili kuwatahayarisha,
Siuandiki haya. Paulo alikuwa andiki haya kwa Wakorintho ili kuwaogopesha ama kuwatayarisha. Alikuwa anafanya nini?
bali kuwaonya kama watoto niwapendao.
Bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kaa chini.
Amen.
Wewe ni kumbavu kwa sababu ya Kristo. Bwana asifiwe.
Mhm. Amen.
Lakini hekima imekujaa.
Mhm.
Utukufu wa Mungu umekufunika.
Mhm.
Wanaweza kuwa wao wako na nguvu na uweza, lakini kiwango cha utukufu wa Mungu hawatakufikia. Ni kwa maana wewe ni wa kimbingu. Kitu ambacho Paulo anazungumza, bado ametoka kumwambia Timotheo ya kwamba wakati unaofaa na wakati usiofaa aendelee kuhubiri Injili. Nataka kuwatahadharisha na mambo moja ambayo naenda kumalizia nalo hapa sasa. Bwana asifiwe. Ya kwamba wakati mambo yanapobadilika, wakati dunia inapogeuka, wakati hali zinapobadilika, kubali kusimamia Mungu wako aliyekuita. Wakati huyu ndugu atatoka kanisani na alikuwa ni rafiki yako, na wewe ukabaki na ukaona ya kwamba utabaki peke yako, utakuwa unafanya makosa makubwa sana. Ni kwa maana Yesu wa kusudi la Mungu, wewe ni wa kusudi la Mungu, lakini kwa sababu ya urafiki ile kusudi ya Mungu inavunjwa.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Huyu akikosana na huyu, anataka akosane na huyu ili ule utukufu wa shetani aliyobeba uunganike na wale wote watolewe kanisani waende. Bwana asifiwe. Na kwa sababu watu si wa kusudi la Mungu, ndipo sasa wameingiza mitindo ya dunia, mambo ya kifalme ya kuzimu ndani ya kanisa. Na Paulo akawa ameshaona mapema. Roho wa Mungu akamwangazia, Roho wa Mungu akamzungumzia, Roho wa Mungu akamwambia ili aseme haya maneno kinagaubaga mapema, watu waelewe ya kwamba kumbe kuna wakati utakuja watu wakatae habari zinazostahili toba, wajipatie walimu makundi makundi watakaowaambia habari ambazo wanataka kusikia wao, lakini si zile habari ambazo Mungu anataka zihubiriwe.
Mhm.
Bwana asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Zile habari ambazo Mungu anataka zihubiriwe wamekataa kuzihubiri. Zile ambazo wanataka kuhubiri wao ni zile za hapa duniani. Nimemwambia Apostle asubuhi, siwezi enda kushirikiana na mtu ambaye anahubiri habari za hapa duniani.
Mhm.
Receive. What are you receiving? Pastor nataka gari. Receive. Una hela wewe? Bwana asifiwe.
Amen.
Una nini? Pastor, sina kazi, nataka kazi. Njoo na dhabihu. Ushaipandia mchungaji wako dhabihu siku moja? Bwana asifiwe. Kwani yule ambaye anafanya miujiza ya kupofusha watu macho na yule ambaye ametulia katika uwepo wa Mungu na katika roho wa Mungu, wana tofauti gani? Kuna tofauti ambayo iko? Iko.
Na ndiposa Yesu akawaambia wale mitume wake ya kwamba kaeni mahali pa juu munisubiri, msubiri Roho msaidizi. Kuna msaidizi ambaye atakuja, atakuja mkiwa mmekaa na kutulia, mkiwa mnamtafuta Mungu, si mkiwa mmekuwa makahaba wa kuzunguka kanisa moja hadi nyingine, mnatoka hapa mnazunguka. Yaani sasa mnapotaja makahaba kwa barabara, kuna makahaba wengine wa kiroho kanisani, anatoka hapa ameenda kanisa nyingine, amerudi Jumapili, ndio huyo amezunguka, lakini amekataa kukaa mahali pa juu akingojea Roho wa Mungu akuje. Huyo Mungu atume msaidizi ni kwa ajili yake aweze kujiliwa kwa wakati wa Bwana.
Amen.
Amekataa kusubiria Mungu, kazi ni kuhangaika na kutangatanga tu kwa ajili ya kutafuta miujiza.
Hubiri mtu wa Mungu.
Basi nataka Bwana, nataka Bwana, na tayari uko na Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
You are still dating. Mnafanya vitendo vya kindoa na yule mko naye, na unaenda kwa mchungaji akuombea, unataka Bwana, anakuambia leta dhabihu ya shilingi 5,000, unatoa shilingi 5,000, uletewe Bwana. Na yule uko naye unampeleka wapi? Utamwachia nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa hiyo Yeremia 7 inafaa kuhubiriwa vizuri katika uwepo wa Roho wa Mungu, ashuke vizuri, ili neno lizame, ili watu waelewe kile ambacho maandiko yanasema.
Amen.
With new revelation of the Holy Spirit, watu wakanyagwe vizuri na Roho wa Mungu, waelewe kile ambacho Roho wa Mungu anasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vya kiroho vinapokelewa na watu wa rohoni, si watu wa mwili.